Mtazamaji wa Costa TV, kama ilivyo ada, tumefika hapa Kariakoo, jengo ambalo limeporomoka chini hapa Kariakoo karibu kabisa na mtaa wa Kongo. Kama unaweza kutazama waandishi wa habari ni wengi sana. Unavyoiona hii ni drone ambayo inaruka kutazama kama kuna uwezekano wa kuweza kusaidia vitu na majeshi ya uokoaji yako mengi sana hapa ili kuweza kusaidia maisha ya walioko chini, maisha ya walio bondeni huku bado jeshi la uokoaji linazidi kufanya kila aina ya hatua ili kuweza kusaidia maisha ya watu hawa ambao wapo hapa. Majeshi ya uokoaji ni mengi sana yako maeneo haya yakizidi kufanya kazi yake kwa uadilifu kabisa kusudi kuendelea kusaidia maisha ya watu ambao wapo hapo chini wakiendelea kuokoa baadhi ya vitu kama unavyoweza kutazama jeshi la uokoaji limefika hapa kwa wakati na sisi tunashuka chini kwa kwenda kuzungumza na baadhi ya watu waende wakatuambie nini hasa kinaendelea, nini kinajiri hapa. Naam, kama unavyoweza kutazama, kama unaweza kuona changamoto inaendelea hapa. Kuna mtu ameiba nguo hapa katika tukio hili. Tunaweza kutazama kwa makini ameiba nguo hapa. Watu wanaokoa.
Vueni bwana, vua bwana.
Hizi nguo ametolewa.
Hizi nguo ametoa kule juu. Watu wanaokoa miili iko chini. Watu wanaiba, wanabeba nguo. Maana yake nini? Kuna Watanzania hawana moyo kabisa. Watu tumeharibikiwa, tumefiwa, hatujajua ndugu zetu humo wana hali gani. Mtu anakimbia na nguo. Hii hali sio sahihi. Kwa hiyo wewe vua hizo nguo. Avua nguo hizo.
Tumefanya kazi. Tumefanya kazi bro.
Kazi gani?
Si mwenye mali si ndio huyo hapo blaza, mwenye mali huyu hapa. Mwenye mali huyu hapa.
Mali gani hapo? Kuna mtu anajua mali yake, watu wameharibikiwa.
Sawa, sawa.
Wewe unajua mali yako hapa? Mali zote zinafanana. Kwa hiyo vua nguo, vua nguo, vua.
Sasa nisikie, navua, nisikie. Nisikie.
Vua
Sawa, ngoja nivue.
Vua.
Wewe ndio umempa nguo.
Vua.
Mwache. Haya, amesema mwache.
Ndio alikuwa yani, kuna vitu wanatoa, nikamwambia vaeni nguo ila.